Nimevunja ile genge ya polisi ambayo ilikuwa inatekeleza mambo hayo. Najua ya kwamba kumetokea tetezi za watu waliotekwa nyara. Right? Na nimetoa msimamo wangu kwa polisi, even though they are independent. Mimi wakati nimechukua usukani nimeambia polisi mimi sitawapatia amri. Ndio nikatoa mambo ya budget ya polisi kutoka kwa ofisi ya rais. Nikamwambia Bwana Kanja, IG na watu yako, budget ndio hiyo. Operational independence. Ni nani mtakaye mchunguza, ni nani mtakaye mpeleka kotini, msiniulize. Kwa sababu hiyo ni jukumu yenu as an independent arm of the security. Na nilifanya hivyo ndio matatizo ikitokea isitokee vizingizio ati ofisi ya rais, kwa sababu pale nyuma hata ingawaje IG supposed to be independent, pale nyuma budget ilikuwa inakuwa inaendeshwa kutoka ofisi ya rais. Nikasema na nilisign the first day in office, ndio sasa Kanja na polisi wawe independent, wafanye kazi yao, na nimewaeleza kinagaubaga msimamo wangu kama rais na wa serikali ya Kenya.
Polisi wanahusika.
Na polisi wanaelewa ya kwamba msimamo wangu, msimamo wa serikali ya Kenya, sera, policy, position ya serikali ya Kenya ni kwamba mambo ya utekaji nyara hayataruhusiwa katika serikali hii, na wale wanahusika na huo utekaji nyara, the police must take responsibility and make sure they deal with those either in their ranks or the people who are involved in matters abduction. So that is my position.
Matukio haya yamekuwa na sura tofauti tofauti, ikiwepo wivu wa kimapenzi, lakini pia ushirikina, lakini matukio mengine ya kutekwa na kupotea kwa watu yanahusishwa na vyombo vya dola. Ninataka kujua mkakati wa serikali, moja, kuzuia matendo haya, lakini kuondoa taharuki ambayo inajitokeza kwenye jamii. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Jina maarufu Ndugu Sativa. Lakini pia ninaombi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, naomba sana ulinichangia matibabu, nashukuru. Lakini pia Mheshimiwa Rais, tunakuomba sana, hebu uliangalie kwa karibu hili jambo. Isiwe watu wanatekwa mama. Ya, mimi nilitekwa na Mafwele, kweli kabisa nilitekwa na uhakika Mafwele namjua, ndo aliyeniteka. Kuna ndugu zetu wa Tanzania hapo wametekwa na wengi wanafahamika kwa wametekwa na jeshi la polisi. Tuendelee kuwaombea huko waliko, kama wapo hai, Mungu aendelee kuwapa nafuu, watoke warudi salama. Soka na wenzie wakina Deus Kipanya, wakina Kombo ambao mpaka saizi wanajulikana wapo huko kwa chini ya mikono ya jeshi la polisi.
Kwa nini alikaa kimya? Tafasiri ya ukimya ni nini? Number one, tafasiri ya ukimya, silence means comfortable. Silence means permission. Silence means it is mine, don't touch it. I am simply defining what silence can be. Mimi sisemi, lakini silence means comfortable. Silence means permission. Silence means don't touch, is mine. Kwa nini walikaa kimya? Silence means it is mine, don't touch it.